Shoga zangu, sija hapa umbea. Shoga yenu mpangaji mwenzetu, wanaume kila kukicha, kila kukicha dada. Hey, si unaelewa?
Hey, bora hiyo. Nimekutana naye stendi huko na kabwana kakoda cha daladala. Kapanda naye kaingia, mwisho wa siku nikakutana naye ndani. Yaani yule dada mimi simuwezi, atafika mbinguni kachoka hatari.
Astaghfirullahi radhim jamani. Hamuogopi mwezi? Mwezi wote huu jamani, tubidi tufanye toba. Tufunge swala zetu zipokelewe na Mwenyezi Mungu. Leo hii mnakaa mnamtetea mwenzenu. Dhambi zake mwenyewe mwacheni. Naye Amina, ushungi uko wapi? Ramadhani yote hii unakaa kichwa wazi. Astaghfirullah.
Dada, sisi tunapiga umbea wetu hapa. Habari za Ramadhani, Ramadhani zipo kufunga imani shoga yangu. Sijui unaelewa? Usijifanye wewe ndio kujifanya umevaa mishungi kama unajifanya umetoka Maka huko. Dada, tuheshimiane. Hapa umbea umbea, usingekuwa unataka umbea usinge kama maskani. Sijui unaelewa?
Alafu nyie, kwa nini nawauma nini? Yule mwanamke mwenzenu ana kismati, ana kinyota. Unajue hapo wengine mnaweza kama mnamsema wenzenu, kumbe nyinyi mnatamani mwe kama hivyo. Sio wenzenu yule pato kimuona tu wanaume tunampapatikia. Ana kismati.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mashehe wazima.
Kumekucha jamani.
Bila shaka sote sisi ni watoto wa Kiislamu. Najisikia raha leo kuwahutubia ndugu zangu. Muda huu tunautumia tuutumie vizuri. Namuona kaka hapa kapendeza mashallah, na dada zangu mmevaa ushungi, mmependeza. Kwa hiyo nachoomba msijisahau huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hasa hasa mimi niko kwa dadangu yule kule mashallah. Umevaa umependeza huko na wenzio hapo. Ulibidi ujitande hasa mwezi wa Ramadhani huu. Ukijitanda hata malaika wanakuwa wanashuka kwa pamoja na wewe. Sawa dadangu?
He, ishi hapo hapo maustazi. Tena muishie. Mmeanza vizuri hapa mtaka mniharibieni siku. Kwani mlikuwa mnapita au mlikuwa mnania kuja hapa? Mbona siwaelewi? Naona kama mnataka kuniharibia siku.
Astaghfirullahal azim.
We mtoto wa Kiislamu au wewe umekaa binti mzuri hapo, unasema hivyo humwogopi Mungu?
Wallahi wasema hivyo mpaka mwili wantetemeka mie. Salala. He, nyi wadaa mbona hamjui kama kuna Mungu?
He, wadaa wa Ulaya. Puh, tena msinitibue siku ya Ramadhani. Sijui mnanielewa kama mnapita pita na yenu.
Kwanza shoga yangu umetazama hizo kanzu zote vijora. Kwanza mashe ubwabwa. Hata kwa njia ndo zimewaleta hapa.
Astaghfirullahi radhim nyie. Hivi hamuogopi Mwenyezi Mungu? Huenda labda umetumwa na malaika nyie. Msifanye hivyo. Pigeni astaghfirullah nyie, tumswalieni mtume.
Semeni astaghfirullah ni wadada. Usikute ni malaika wametumwa na Mwenyezi Mungu. Shauri yenu mtakuja kupazwa.
Hey, wejeba. Una taibu na wewe umekuwa ustazi. Wa ustazi umepatia wapi? Tena tunaomba tusaidiane siku sasa hivi. Kama nao nataka kuungana nao unga. Sawa, sijui unaelewa. Usiani namba.
Kwa shoga yangu mimi siamini kabisa kama ndo anaongea mambo haya.
Yaani siani wewe
na mambo haya tangu lini?
Kuanzia lini?
Jamani, jamani. Msitake kupigana. Sisi tupo hapa kwa wageni.
Wa alaikum salam.
Ndio vile ninavyowaambia.
Nyema nasalimia.
Sielesha kwa usikujibu hawa.
Dini gani nasema hivyo?
Sijui Kikristo, sijui Kiislamu hata najua basi. Wewe si umeulizwa hilo swali?
Antupia mie? Umeulizwa na mtoto mdogo antupia mie, wewe si shehe na wewe.
Sasa wewe umevaa nini? Umevaa dira wewe? Henjibu sasa wewe.
Sijui ya Kikristo, sijui itakuwa ya Kiislamu.
Ndio hivyo hivyo bwana.
Sijionea tabu mie.
Mmesikia wapi? Nyema ya mchongo ni.
Hey! Si niliwaambia? Ha, mashe ubwabwa nilivyosema mimi mkono kama mimi ndo ninatenda dhambi sana. Haya mtoto kaja kuadhirisha. Hey, ngoja mimi niondoke. Na sasa baki na wewe utambuko wako.
Hey! Make hapo kwa ncheke. Ni hospitali mie. Dada pole.
Astaghfirullahi radhim. Mungu nipe subra mie.
Wanasubiria nini? Wenzako wote washaondoka, nenda.
Lakini
Nenda. Nimeshauawa kuja hapa.
Anatuita sisi kwani?
Ndio naita nyie.
We usitake kutuchezea, unatuhitaji kikomanda hivyo?
Takupiga zafarani za uso na karafuu weye.
Mimi nitakusomea juzua ukunuti weye.
Shauri yako tu, usituzoeshe. Takupiga makonzi.
Nyamayo. Tena usitake hivyo kazalisisha ngazio. Kwanza nitayayuka yayu, uendelea.
Au kavipi mfate wewe? Mimi nakuja.
Mimi niende kwa hakana adabu kale kashatutia aibu si.
Nakuja mie, huyo mtoto mdogo mshenzi huyo.
Bahati yenu nyie mashaubwabwa nyie.